Lazima tuangalie kwamba eneo la malezi hili linahitaji sana sana mkono wa Mungu, lakini na maarifa na hekima ya kibinadamu lazima itumike.
Sawa, na ndio.
Haya, sasa kwa alivyokawa nkasema hapa, nataka kujua sasa inawezekana kweli kuwafanya hawa vijana wetu wa sasa hivi hao kuwa na maadili kama watu walivyokuwa nayo zamani, kulingana na mchanganuo huo, kachumbari hizo zilizopo hapa,
Wao wamesema kachumbari, vijana kachumbari.
Tunapoongelea vijana sasa, sijajua tunaongelea vijana kuanzia umri gani?
kuanzia watoto, yani mimi nijumuisha kuanzia watoto wetu hawa na mpaka kuwa na vijana hawa walika kama lakini sisi hapa.
Bwana Bwana, tukisema vijana tunafahamu kundi ni kubwa sana, lakini niligusia tu watoto kutokana na kile ambacho tumekizungumza kule ndani ya Kubwa Kuliko.
Ndio.
Kitu tukisema vijana tunajua tunachukua pale mtu ambaye tayari kashapevuka kuja huku mpaka 30 na kadhaa huko.
Mimi ambacho naweza nikasema, kwa Mungu hakuna lisilowezekana.
Okay.
Sisi kama wazazi, karibu wazazi wengi wana imani katika Mungu. Mtoto anapokuwa mdogo lazima kwanza afundishwe elimu ya Mungu, ajue kwanza Mungu yupo, ajue sheria za Mungu, ajue kanuni za Mungu, ajue kwenda kuabudu.
Okay.
Ndio maana hapo nilipotangulia kusema, anasema mlee mtoto wako katika njia ipasayo, atakapokuwa mtu mzima hataiacha. Za familia nyingine pia zinakuwa na matatizo kwa sababu zenyewe hazina ibada. Ibada kwenye familia pia na penyewe kama haipo, baba asali, mama asali, mtoto hajawahi kuona mtu anayekwenda kwenye ibada.
Hawezi kufuata.
Mtoto atafuata nani? Waswahili wanasema umleavyo ndivyo akuavyo.
Ndivyo akuavyo.
Sasa unaposoma maandiko matakatifu hata kwenye Torati, Mungu aliwaambia maneno haya ya Torati haya yasiondoke kinywani mwenu na mkayasome masikioni mwa watoto wenu usiku na mchana, wayatafakari hayo. Haya maneno ndiyo yatakayokuwa ustawi, mwanga wa njia zao watakapokuwa watu wazima.
Okay.
Sasa tunapoongelea malezi, lazima yaendane pia na elimu kuhusu Mungu.
Okay, sawa.
Hiyo ndiyo itakayosaidia. Wengi unavyotuona tuko hapa, tulilelewa katika mfumo huo. Baba na mama, sehemu ya bakola alikupiga bakola, lakini sehemu ya kuambia nenda kasali, tulikuwa tunasali.
Kweli. Ukasali. Okay, na wanasema mwana wa nyoka hivyo hivyo, lakini mwana wa kuku afunzi. Sasa hiyo ilikuwa ni watoto. Siku hizi bwana, lugha kubwa mtaani basi kwa vijana hawa, hata kama kijana mtu mzima kama mimi ni kiongozi, lakini utasikia kiongozi huyu hana maadili, ni kijana.
Ndiyo.
Umeelewa? Awe
Yani hapo inanipa mkanganyiko. Kuna wakati nakaa najiuliza, kwani haya maadili haya ndi kwa ujumla wake ni nini haya maadili haya?
Ndo nini?
Kwa sababu inawezekana umeona kuna maadili sijui waandishi wa habari yapo maadili yetu hayo, kuna maadili ya mtaani haya kijamii.
Maadili ya vijana.
Sasa maadili kwa ujumla wake ni nini? Maana kila mtu asikia kijana yule hana maadili, kiongozi fulani yule hana maadili.
Hana maadili.
Tazama anavyowaambia watu wazima namna hile. Sasa maadili haya
Tunapozungumzia maadili tunajumuisha vitu gani hasa kwa hawa vijana? Sasa tujikite kwa vijana. Tumewazungumzia hawa watoto vizuri kabisa hapo, mtumishi wa Mungu, hawa vijana. Hawa vijana wana maadili. Kwanza tuanzie hapo.
Tunaposema vijana hawana maadili, maana yake ni zile tabia ambazo sisi watu wazima hatukutarajia kuziona ziko kwa vijana.
Okay.
Mfano, ulevi.
Okay.
Hakuna mzazi anayetegemea mwanaye alale baa aamkie baa. Leo hapa tuko kazini. Mimi siwezi kusema nyinyi hamna maadili, kwa sababu kwanza mnawajibika, mmekuja kazini kwa wakati,
Amina.
si ndio bwana? Maana yake maadili ya kazi mnayo, lugha mnayotumia kuwasiliana na jamii inayotusikiliza, na yenyewe hiyo inatupa credit kwamba sisi vinywa vyetu vimepona ama ni wasema ovyo, tuna maadili kwenye mioyo yetu.
Amina, amina. Okay. Okay. Sawa sawa.
Yesu aliwahi kusema kwamba sio kila kimwingiacho mtu kinamtia unajisi, bali kimtokacho.
Sawa.
Sasa kiongozi yoyote ambaye anatumia kinywa chake vibaya, hata kama angekuwa na PhD, amesoma sana, Watu watasema ana maadili kwa sababu ametumia lugha ambayo sio stahiki kwa watu fulani ambao hawakutarajia kusikia hilo neno.
Okay.
Lakini tunaposema maadili, leo tunaona vijana wanapiga picha za uchi, wanaposti kwenye mitandao.
Ufahari.
Kwao wanaona ni fahari. Sisi kwetu watu wazima tunasema hawana maadili.
Vijana hawana maadili.
Wao wanachokitafuta kwenye mtandao na picha zao za uchi wana sababu ambao sisi watu wazima na tulio wengi hatuwezi kuziunga mkono. Tunasema vijana hawa hawana maadili, eza ni mastaa ama sio mastaa, kwa sababu swala la kuwa uchi ni swala la faraga.
Sawa sawa.
Sasa umetoka faragani ukaja na picha yako ya uchi ukasema bwana, mimi nimeumbika hivi.
Umeweka hadharani.
Hata kama umeumbika kweli unapendeza, tunasema una maadili kwa sababu umefanya jambo lisilohitajika mahali ambapo sio sahihi.
Sawa sawa.
Sasa kama hakuna mtu ambaye ana faraga, kila mtu ana faraga, lakini faraga yako kaitoa faraga ukaileta hadharani, tunasema una maadili. Sasa maadili yanatofautiana kutokana na watu sisi wenyewe wanadamu tunavyo behave.
Okay.
Ukija kwetu sisi watumishi wa Bwana, na sisi tuna maadili.
Ndio.
Leo mimi unikute na kola langu hili, niko hapo baa nimeagiza pombe zangu nazungusha pale.
Zungusha za kutosha zile wanasema.
We mwenyewe hata kama umekuja nayo kuzungusha utasema huyu mchungaji hana, ila wewe maadili unayo, kwa sababu kwenda baa sio tatizo.
Mtumishi wa Mungu maadili hana. Hebu tuweke nukta hapa, mtumishi wa Mungu. Kweli kweli hatari. Ni mtumishi wa Mungu ambaye tuko naye mubashara kabisa, anafahamika kama Pastor Florian J Katunzi.
Mambo hayo.
Mimi na furaha sana kukutana naye leo hii kwa sababu neno ambalo anatulisha tunapona humu ndani. Wewe msikilizaji, kama una chochote tuandikie kupitia 0783882266. Haya maadili vijana, kagusia watumishi wa Mungu huko wanaoachia wanasema sijui vichupa vyao wamepona. Asante sana. Wakati Ruba anaondoka, tunajiandaa kurejea hapa na mtumishi wa Mungu kuendelea na mada ambayo tuko nayo. Mimi naitwa John Lawrence Rupokera, tuko pia hapa na Anko Chele Cheremani, bila kumsahau Hanswell, mzee wa kuchungulia yuko hapa pia. Kiss FM, hii ni Morning Kiss. Karibu kwa yule ambaye ndo kwanza kabisa anaungana nasi na tumwambie tuko nami John Lawrence Rupokera, niko hapa na Ruba Official, bila kumsahau Anko Chele Cheremani. Tumerejea kwa mara nyingine tena ambapo ni rada awamu ya pili. Tuko na nani? Tuna ambaye mubashara kabisa awamu ya kwanza tumeenda naye Pastor Florian J Katunzi. Pastor, tumerejea kwa mara nyingine, nguo ya mwisho kabisa, wanja mpana kuzungumza. Tuko tunasema hapa tukaweka nukta kwamba imetokea sasa mtumishi wa Mungu ameonekana kule hana maadili, lakini yule anayotumia maadili hanayo kwa sababu yeye si mtumishi wa Mungu, kawa anachagiza hivyo.
Ndio. Hana maadili.
Lakini tuendelee zaidi kuhusiana na maadili kama ambavyo umeyapambanua. Pengine sasa imetokea kwa makundi hayo tofauti tofauti ambayo umeyagusa, ikiwemo vijana na maadili. Nani sasa ana jukumu la kuweka sawa upande huu wa maadili? Yaani kwamba kijana huyu tunaona bwana maadili ndio hivi hana na nini, nani ana jukumu la kuweka sawa? Hebu tutazame hilo.
Labda jambo kubwa ambalo tunaweza kwa pamoja tukaliongelea, mara nyingi mtu ambaye hana maadili wakati mwingine hajitambui kwamba hana maadili.
Okay.
Sasa ni jukumu la nani? Biblia inasema sikio lenye kusikia lawama ndilo sikio ambalo lenye mwisho mwema. Manake mtu yoyote asiyekubali kukosolewa hawezi kujisahihisha. Mtu yoyote asiyekubali kuonywa hawezi kurekebika. Sasa kuna vijana ambao hawajitambui. Hajitambui kwa sababu hata watu wakisema haya sio maadili, yeye anapotezea. Hayuko tayari kusikiliza, hayuko tayari kurekebika. Sasa matokeo yake ni nini? Ni kwenda kwenye uharibifu au kwenda kwenye maangamizi. Kwa tumeona vijana wengi wakiharibikiwa na walikuwa na nafasi. Mfano, kuna mtu mmoja aliwahi kutawala akiwa kijana, anaitwa Alexander the Great.
Amekufa akiwa na miaka 30 na kama sio 30. Kwa nini? Alipopata madaraka akakosa maadili, akawa ni mlevi wa kupindukia. Akatamani kutawala dunia na aliitawala, lakini mwisho wake hayupo. Aliishi maisha mafupi sana kwa sababu alikosa maadili. Kwa katika maisha ya kila mtu, maadili ni jambo la muhimu. Tunaweza tukaongelea vijana, lakini pia kuna na watu wazima hawana maadili. Kwa kila mtu ndani ya mazingira aliyomo, maadili ni jambo la muhimu la kuweza kusaidia uende kwenye mwongozo ulio mzuri.
Lakini mtumishi, umekuwa unagusia maadili. Maadili pekee ndio yanasababisha watu wakengeuke. Maadili tu pekee. Hakuna vitu vingine ambavyo vinasababisha watu kukosa maadili.
Tunaposema maadili ni matokeo ya uovu. Maana tukisema uovu tutakwenda sana kwenye mahubiri.
Maana umegusa malezi. Malezi, malezi kwamba ndio yanapelekea kukengeuka kwa maadili. Hakuna vitu vingine, okay, ndio.
Tumeongelea malezi kwamba malezi mabovu.
Okay, ndio.
Malezi mabovu mtu anayapata kwa mtu mbovu.
Lakini yuko mwingine amepatiwa malezi mazuri tu mtumishi. Yaani kwamba yuko katika familia wacha Mungu na malezi yaliyokuwa bora, bado maadili hana.
Sisi ambao tumesoma shule za boarding, tulipotoka nyumbani tukaenda shule za kulala huko, tulikuta pia na maadili mengine kati ya mwanafunzi na mwanafunzi.
Okay.
Kuna watu walijifunza kuvuta sigara bwenini. Kuna watu walijifunza kuvuta bangi bwenini. Para hakuna baba wala hakuna mwalimu anayejua wewe unavuta bangi au unavuta sigara. Kwa nimesema mtu kuharibika, anaweza akaharibika. Tusiangalie mzazi peke yake, tusiangalie mwalimu peke yake. Tunataka kijana ajitambue yeye. Akijitambua yeye, maana yake anaweza kujiepusha. Ndo andiko langu nilosoma Mithali 1:10, anasema mwanangu, huko unakokwenda kazini, huko unakokwenda shuleni, huko unakokwenda kwenye biashara, huko unakokwenda kwenye ndoa, huko unakokwenda kwenye utumishi, wenye dhambi wakikushawishi usikubali.
Tunashuhudia kuna baadhi ya vijana ukiwaona wako smart wanakwenda kanisani kwenye siku zote za ibada, lakini baada ya kutoka kanisani huko mtaani wao ndo ambao wanasifika kwa tabia mbaya. Bwana yule, bwana yule, bwana akimkuta mwanafunzi, bwana yule, bwana yule. Yale yanatokanaga na nini? Labda kwa sababu kanisani anakuja na mahubiri anapata na kila kitu anakipata, lakini akisharudi kwenye jamii ndo kama hivyo.
Labda niseme hivi, Zaburi inasema 133 mstari wa kwanza, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja tena kwa umoja.
Pamoja kwa umoja.
Kuna watu ni waumini wazuri wa kanisa, lakini si waumini wazuri wa Mungu.
Hapo sasa tatizo liko wapi hapo?
Unaweza ukawa ni mwanachama wa KISS FM, lakini moyo wako hauko hapa.
Uko Ruba FM.
Ukitoka nje wewe ni mtu mwingine, ukiwa humu ndani KISS FM. Hatuwezi kumlaumu KISS FM, tutakulaumu wewe kwa sababu ya kutokuwa na solidarity na umoja wako na KISS FM unayoitumikia.
Sema mtumishi.
Mtu anaweza akawa anapata mshahara hapa, aikaa mtaa wa pili pale, anakunanga wewe ulipa mshahara. Sasa sio kosa la KISS FM kulipa mshahara, ni wewe mwenyewe kukosa maadili. Mwisho wake ni nini? Utapoteza hata hiki unachokipata hapa, kitakuwa kimetoka mikononi mwako kwa sababu ya kukosa maadili. Kanisa halina tatizo, msikiti hauna tatizo, Mungu hana tatizo, mwenye tatizo ni muumini.
Do, sema mtumishi, wapone wakina Ruba hapa kina Ankochele. Sawa. Mtumishi, ipi nafasi yenu sasa katika yote haya? Maana tunapiga huku na kule. Ninyi pia mna nafasi yenu, sijui kama mnaitumia ipasavyo na hizo elimu.
Sisi kazi yetu sisi watumishi wa Mungu, tunaposimama kwenye mimbari, kwenye madhabahu, tunakufundisha neno la Mungu, tunaonya. Kwa sababu kwenye kufundisha anasema fundisha, kemea, onya, shauri. Hayo tunayafanya kwenye ibada zetu. Ndio maana hatuachi kusema, tunasema. Lakini unayemwambia Ni wajibu wake kukubali kubadilika. Baba kwenye familia, baba anaweza kawa mkali, anakwambia mwanangu usifanye hivi na hivi, lakini wakati mwingine unaweza ukampuuza baba, ukafanya tofauti na baba yako anavyokuagiza. Ndio maana maandiko anasema mwanangu, msikilize baba yako, msikilize mama yako. Hawa watu hawa ni wa msingi. Kuna mwingine anasoma, anapata elimu, anamuona baba hajasoma, anamuona mama hajasoma, yeye anakwenda na wakati. Kumbe kwenda na wakati na kwenyewe kunahitaji maadili ya baba yako na mama yako aliyokulelea. Ndio maana tunaona watu wanapitiliza mpaka unajiuliza huyu mtoto mbona kaharibika? Unaweza ukamlaumu baba, kumbe kaharibiwa na kompyuta.
Kwenda na wakati.
Kaenda na wakati.
Mimi nilikuwa tena nataka kujua muna muda gani pale kanisani kwenu labda mnakaa mnaongea na vijana?
Sisi tuna idara za vijana. Idara za vijana zile tunakutana na vijana kwa nafasi zao za vijana kuwafundisha Mkristo uliyeamini uwe na mwenendo upi. Maana kuhubiri tunasema imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake.
Imani bila matendo ni bure.
Unaposema mimi ni Mkristo na sisi wengine tumeokoka, sasa uokovu na mwenendo mbovu haifai. Juzi nimemuona mwimbaji mmoja yuko disco, na mkamhoji nyinyi waandishi wa habari, mnamwambia bwana wewe unaonekana huku spiritual mortuary huku kwetu sisi unakuja kufanya nini mtumishi?
Vipi? Hapa tulifanya hapa.
Lakini yeye anajitetea kwamba hajafanya kosa, yuko sahihi. Haiwezekani. Kama unasema nimeokoka, utapatikana kanisani, utapatikana kwenye mikesha, utapatikana kwenye makongamano.
Inahusu masuala ya dini.
Lakini ni dini.
Okay?
Tukikukuta kwenye disco, hata kama umati una watu 10,000, wewe ndio mwenye matatizo uliyowafuata wale 10,000 kule, kwa sababu sio eneo lako. Ulishatangaza nimeokoka, ulishatangaza mimi naimba kwaya. Why you go to the disco? Kwani uende disco unaenda kufanya nini? Kule sio kwako.
Labda matamasha mkuu
Tamasha la usiku kaka, na kukumbatia na nini, hatio maadili yetu. Wewe ukifanya kwa sababu hujatangaza is up to you, kwa sababu wewe tunakutafuta wewe, uache kukumbatia uje kwetu.
hayaendani na dini. Oh.
Na mimi natoka huko na kwenda kukumbatia, nasema naenda na wakati. Haiwezekani.
Lakini wenyewe hawa wanaofanya mambo hayo, hasa vijana hawa, wanasema kwamba Mungu hata Yesu alikuja kwa watu ambao wenye dhambi, sio wenye ambao watakatifu. Kwa hiyo wanaenda kule kuwahubiria wale kule ili warudi huku.
Swali langu la msingi sana, huyu alikuwa anahubiri au alikuwa anacheza disco? Hoja ni kwamba alikwenda kucheza disco, hakwenda kuhubiri.
Anamaanisha
Na pale kama angeenda kuhubiri, hata wale wa disco wangemtoa nje, kwa sababu ameleta ujumbe ambapo sio penyewe. Kwenda kupiga mawe, unawavurugia watu mambo yao, unasema zima mziki, mimi nipige injili, watakukatalia, watakutoa tu nje, kwa sababu umeleta message ambako sio penyewe. Itaonekana we mhubiri uenda disco huna hekima.
Bwana, mpo hapo lakini?
Kama tupo hivi.
Ah, okay, sawa. Asemwi mtu lakini hapa. Asemwi mtu eh.
Amina.
Sema mtu.
Mimi ni mchungaji na kazi yangu ni kuchunga nyinyi.
Ndio.
Sichungi mbuzi, sichungi kondoo, nachunga watu.
Ala.
Kwa hiyo mimi wajibu wangu ni kusema watu. Kama nitaogopa watu, sijawasaidia.
Haya. Ehe.
Kwa hiyo mimi nitakusema wewe.
Lazima umseme.
Lazima niseme mimi ni mchungaji wa watu.
Ah, sasa mbona hujataja sasa? Mbona?
Sitaji mtu, ila nasema watu.
Ala. Okay, sawa.
Ukiwemo na wewe.
Okay, sawa. Mimi nikiwemo. Ah, sawa. Kuna maswali mengi kutoka kwa msikilizaji pia. Hebu
nitaka nijue hapa mtumishi, watu wengi wanasema kwamba vijana hawa hatuwezi kuwafanya wawe na maadili kama zamani kwa sababu kuna maendeleo ya teknolojia, kuna mabadiliko mbalimbali. Kwa hiyo tuangalie, wakati mwingine tunawataka vijana wawe kama zamani ndio tuone wana maadili, na wakati kuna mabadiliko. Wewe hili unalizungumziaje?
Jana nimepigiwa simu ya kuja hapa, sikuandikiwa barua, na leo niko hapa. Kazi ya simu ni kuwaisha mawasiliano, sio kufanya wewe simu iwe Mungu amekukengeushe. Mawasiliano yoyote, teknolojia yoyote, maendeleo yoyote yanakusaidia wewe kufanya kazi zako kwa ufanisi, sio kuvuruga. Kwa hata zamani kifua cha Delila kule anatobolewa macho, ni teknolojia ile. Baba yake anamwambia, mwanangu, katika wanawake hawa ndugu zako hawa hakuna mwanamke mzuri wa kumuoa mpaka unaenda kumchukua Delila. Akamwambia nimempenda baba.
Anamzima baba kwa sababu kampenda Delila, lakini mwisho wake tunamuona anatobolewa macho. Samson mnadhiri wa Mungu kafa bila macho. Sasa kukosa maadili, kumpuuza mzazi, kumpuuza mchungaji, kumpuuza kiongozi wako kutakufanya ufe bila macho. Siongelei macho haya, macho yako mengi.
Sawa. Sawa sawa. Asante sana mtumishi wa Mungu kwa namna nzuri ambayo umekuwa ukituelekeza hapa. Lakini moja ya swali ambalo limeulizwa na mdau wetu anaitwa Jeroda Paul. Yeye anasema masuala ya yani yeye azingatie vitu gani awe ni moja ya kijana mwenye maadili. Na ukikumbuka hapo umegusia swala la mnawafundisha namna gani watu wanatakiwa kuwa. Karibu.
Kijana ili uwe na maadili. Jambo la kwanza, Biblia inasema jinsi gani kijana atengeneze mwenendo wake ni kulishika neno la Mungu. Kwenye neno la Mungu ni maadili tosha. Neno la Mungu ama imani katika Mungu unaweza ukaona na kuchelewesha kwenye mambo yako, lakini ile ni speed governor, ina control, usiwe extreme, usiende ovyo. Sasa kijana yote lazima akubali jambo la kwanza, kumcha Mungu. Na kumcha Mungu ndicho chanzo cha maarifa, ndicho chanzo cha hekima, ndicho chanzo cha maadili. Hakuna mtu ambaye atakuwa na maadili kama mchi Mungu. Kumcha Mungu ndicho chanzo cha maarifa. Kwa hiyo huyu kijana kama anataka kufanikiwa, anataka kuwa na maisha mema, jambo la kwanza awe mcha Mungu.
Msikilizaji, tunaelekea 3 kamili asubuhi tukiwa tunatamatisha na mtumishi wa Mungu ambaye tuko naye siku hii ya leo, asubuhi ya leo. Si mwingine, tukumbushane tu ni nani ambaye tuko naye. Fahamika kama mtumishi wa Mungu Pastor Florian J Katunzi. Tuko naye mubashara kuporomoka kwa maadili, ipi njia sahihi ya kuwarekebisha? Umesikia hayo yote mtumishi. Kwa kuhitimisha kwa kile ambacho tulikuwa tunazungumza nacho, na yapi hasa kwa vijana na wale ambao wanatusikiliza kiujumla, karibu.
Jambo kubwa labda ambalo unajua mada hii ni pana na muda wetu kidogo ni mdogo, hatuwezi kukimbizana.
Ndio, pana sana.
Nafikiri ni kitu ambacho kinahitaji mwendelezo. Kadri tutakapokuwa tunapata nafasi pia tutakuwa tunatumia muda huo vizuri. Lakini mimi nasema kwamba kila jamii ina maadili yake. Yako maadili ya Mtanzania kama Mtanzania, huwezi ukafananisha na maadili ya mtu mwingine wa nchi nyingine. Sasa ni vizuri mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Paulo anasema, nilipokwenda kwa Wayunani nikawa Myunani, nilipokwenda kwa Wayahudi nikawa Myahudi. Sasa nina maana gani? Kwamba jamii iliyotuzunguka, kijana uko mjini, unatoka mjini unakwenda kijijini, unaweza ukakutana na maadili tofauti ya kimjini na ya mjini. Yako mambo ambayo yanafanyika mjini kwa sababu ya ukawaida wa mjini yanaonekana ni sawa tu, ukayafanya kijijini inaonekana una adabu. Kijijini kule sisi tunakumbuka wakati wa chakula ulikuwa huruhusiwi kuongea.
Hiyo nakumbuka hiyo. Takiwi kabisa
Umekaa na baba pale na mama, unakula mpaka unamaliza, huruhusiwi kuongea. Lakini mjini hapa mtu anaweza akawa anakula na anachati, sio issue na wala sio mmomonyoko wa maadili.
Kawaida.
Sasa tunapoongelea maadili ni mapana, lakini tunapoongelea jamii yetu ya Kitanzania, sisi lazima tutunze maadili yetu kama Mtanzania. Narudi pale pale, vijana wengi wanaharibiwa na social media kwa kisingizio cha kwamba wanakwenda na wakati, lakini nimejibu kwamba social media si mbaya, kazi yake ni kutuhabarisha kwa wepesi na kwa haraka, lakini hatuna sababu ya kuweka picha za uchi, hatuna sababu ya kuposti wavuta bangi huko,
Sawa sawa.
kwamba basi kwa sababu we bangi unaipenda basi unaamua kuitangaza kwamba bangi yako ni nzuri, unavuta liwalo na liwe. Hapana.
Haya, msikilizaji, kwa uzuri kabisa Pastor, tunakushukuru kwa kuwa nasi siku ya leo. Pastor Florian J Katunzi, shukrani sana kwa kuwa nasi siku hii ya leo. Shukrani sana.
Pastor, shukrani.
Nashukuru sana. Naona ndugu yangu ana swali sijui.
Siku nyingine tukikuhitaji basi uje. Naona muda nao sio rafiki sana bwana Anko Chere. Nini tena?
Mimi bwana niliona kitu hapa nikasema moyo huu.
Okay, sawa ndio. Yes. Ah, bwana mtumishi, nimeona una kitabu.
Hii kitabu kinaitwa Ndoa na Familia.
Okay, chenyewe kinazungumzia ndoa tu ukionyesha hapo.
Ndoa na Familia.
Ah, ndoa na familia. Kuna vitu
Yani unaposema ndoa, Mungu alipombariki Adam na Hawa au Eva, aliwaambia zaeni mkaongezeke. Maanake palipo na ndoa pana watoto, palipo na ndoa pana malezi.
Haya. Kinapatikana kwa shilingi ngapi?
Ni shilingi 10,000 tu.
Okay, kwa hiyo mtu akitaka kukipata nafika ya kanisani kwako kule wapi?
Akifika kanisani pana amekipata.
Asante sana msikilizaji, basi fika, unaweza ukapata ukajionea vizuri tu, ama kupitia YouTube channel yetu utakiona KISSFM Tanzania.